Mume wangu, kwa nini umeamua kunifanyia hivi leo? Hata siamini jamani. Hivi ni wewe kweli Deriki? Wewe ndio Deriki wangu niliyokuzoea kweli? Kwa nini lakini? Kwa nini umeamua kunizalilisha mbele ya mdogo wangu? Hivi ni wewe kweli Deriki? Deriki, hata siamini. Mume wangu ni wewe. Hakika umeniumiza sana leo. Umenizalilisha mume wangu. Yaani kama unahisi ni kawaida, sio kawaida kabisa. Wewe sio kuniambia maneno haya kwa mdogo wangu. Tena unamwambia tena nenda kapumzike. Kapumzike, dada yako nitaongea naye kweli. Hata siamini.
Mke wangu, kwa hiyo tutashinda tukiulizana maswali hapa nyumbani, si ndio? Nina mambo mengi ya kikazi yananisubiri ofisini mke wangu. Kwa hiyo nisingependa kuwa mwongeaji sana. Ila nakuomba unitayarishie maji ya kuoga niondoke haraka sana.
Lakini si nilikuwa naongea na wewe. Kwa hiyo haujanisikia mume wangu? Haujanisikia kweli? Basi naomba usije ukarudia kunifanyia hivyo mimi. Najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana mume wangu. Mume wangu amekuwaje? Amekuwaje mume wangu? Au atakuwa anaumwa? Au kuna vitu vimemchanganya huko alikotoka? Au itakuwa tu ni huruma. Anamuonea huruma mdogo wangu kwa sababu anajua anaumwa. Na sitakuwa ni hivyo. Hata siamini jamani. Siamini na sitaki kuamini. Ninavyowaza inaweza ikawa kweli? Hapana. Au mdogo wangu alivyokuwa anaongea alikuwa anamaanisha. Itakuwa ni kweli eh? Itakuwa ni kweli. Kwa nini aamue kubadilika hivi ghafla tu? Kuna kitu gani kinachoendelea lakini? Kuna kitu gani kinachoendelea? Hivi kweli mimi ni kuzungumza naye anaondoka. Hataki hata kunisikiliza. Namwambia vitu vya msingi ananiambia nikamwekee maji ya kuoga. Sawa kweli? Ni sawa kweli? Yaani hata siamini. Siamini mimi. Nahisi kama naota.
Mka mwanangu, mbona unaongea peke yako? Kuna kitu gani mama kinachoendelea? Unaonekana una huzuni sana. Naomba uniambie niweze kukusaidia. Kwa nini uko hivi? Yaani una huzuni, alafu hauna raha, unaongea peke yako. Niambie mwanangu Derek, amekuambia maneno gani tena? Nimeondoka hapa sijafurahia kabisa. Hivi yaani wa kumtetea mdogo wako? Au itakuwa kuna kitu kinachoendelea hapa? Itakuwa labda mdogo wako ameshamfanyia kitu eh? Yaani mimi hata siamini. Siamini kabisa. Naomba uniambie. Unajua mdogo wako sio mtu wa kawaida eh? Lakini wewe huwezi ukaona hilo.
Mama, mama, hata siamini. Siamini kabisa. Mume wangu Deriki, kwa mambo anayoyafanya hata siamini. Kwa nini lakini amue kunifanyia hivi mimi? Yaani kwa nini amue kumtetea mdogo wangu? Mama, mama, sielewi Deriki kwa nini amekuwa hivi. Hajawahi hata siku moja. Haijawahi kutokea. Yaani hata sielewi ni kitu gani kinachoendelea hapa. Sijui amepatwa na nini tu mume wangu.
Usijali mwanangu, kwa kuwa uko na mimi, hakuna chochote kitachoweza kushindikana. Mimi najua tu huyu ibilisi huyu, utanisamehe, lakini mdogo wako ni ibilisi. Atakuwa amemfanyia kitu mwanangu, atakuwa kabisa amemfanyia kitu mwanangu, sio bure, haiwezekani. Lakini mi nakwambia hivi, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Kwanza nimekuja kukushukuru, sema nimekukuta na wewe mwenzangu una huzuni, yaani umekuwa na huzuni kama niliyokuwa nayo mimi wakati najua hapa nafukuzwa. Lakini kwambie kitu mkaa mwana wangu, kwanza umefanya jambo zuri sana kunitetea. Hakika nilikuwaga na kudharau, lakini kwa sasa nakuona ni mtu muhimu sana na nitakusaidia. Inachotakiwa tu aweze kutoka, akitoka tu yote hayo yataisha. Hata kama ni dawa atakuwa anazifanyia wapi?
Yule atakuwa ameweka dawa, atakuwa amemwekea dawa kabisa mwanangu. Yaani hizo siku mbili tatu walizokuwa wote, na ndio maana likaamua kujiunguza, kumbe lilikuwa lina lengo la lenyewe lile. Jamani, yule mtoto ameshaharibika, kama ameanza hadi kushika madawa, na ni lazima tu atakuwa anashika madawa, sio bure kabisa jamani, hata siamini kweli ya mama kumfanya mwanangu kama zoba. Ii, lakini usijali, usijali, labda kama mimi sikutangulia kuliona jua hapo sawa. Kwanza sasa hivi ameenda wapi? Ameenda wapi huyu? Atakuwa ameelekea wapi lakini? Kwa nini kametoka ghafla tu? Kwanza inatakiwa tujue huwa anakutana na nani. Na huyu cha usiku naye siku hizi kazi yake eti akishafanya tu kazi analala. Mfanya kazi gani huyo? Eti kakimaliza tu kufanya kazi kanalala. Hakajui kwamba kuna majukumu mengine. Nataka nije nikape kazi ya kumfuatilia cha usiku, eti cha usiku tena ya kumfuatilia Doto. Yeye nitakuwa mfuatilie tuweze kufahamu nyenendo zake. Nitakuwa tuanza tujue ni kitu gani alichokifanya. Yaani tukishafahamu tu hilo, kila kitu kwetu kitakuwa ni rahisi. Kwanza inatakiwa hapa atoke. Ataondoka hapa nasema, labda kama sio mimi na wewe tukishirikiana nasema. Yaani tukishirikiana mbona kila kitu kitakuwa sawa tu mwanangu.
Mama, acha mimi niende nikapumzike. Nahisi kichwa kinaniuma sana. Nahisi kizunguzungu, mwili wangu unaishiwa nguvu. Mama, mimi naenda kulala.
Sawa mwanangu, wewe nenda ukalale. Nenda ukalale, mimi nitajua cha kufanya. Na namsubiria aje hapa, ataniambia tu. Yaani ataniambia tu ni kitu gani alichomfanyia mwanangu, siwezi kukubali kabisa. Na huyu Deriki, kwanza inabidi akae kwa kutulia kabisa. Yaani natakiwa na yeye tumkomeshe huko kuwa na koroma. Yaani siku hizi ndo ameshakuwa kidume kweli. Jamani. Yaani yeye mamake hamheshimu, mke wake hamheshimu jamani. Au ni hizo dawa tu. Yaani mimi najua tu kuna dawa hapa, wewe ndio kapumzike. Mimi kila kitu nitakiweka sawa. Nitawekeka sawa. Kwanza namuomba Mungu naye aweze kuwa anatusikiliza. Eti anataka asikilizwe yeye tu. Sijui iliandikwa wapi hiyo. Eti anataka asikilizwe yeye tu kwa sababu yeye ndo anajua ndo kichwa cha familia. Hajui kama mimi ni mama yake. Sasa naye atanikoma.
Ehe, niambie sasa rafiki yangu, vipi ile dawa uliweka chini ya mto? Hebu nipe matokeo na hamu sana nifahamu. Vipi, ameanza kueleweka huyo Derrick wenu? Sijui Derrick ameanza kueleweka? Hebu nipe matokeo jamani, naona tu umependeza mwenyewe, unatabasamu na raha mwenyewe. Basi nishirikishe na mimi hizo raha niweze kujua jamani. Hebu niambie, mwanaume ameanza kueleweka? Kashaanza kuhamia kwako au bado? Niambie nikuongeze dawa.
Unajua nilikuwa nimesahau. Ndio maana nilikuwa najiuliza kwa nini Derrick leo ameamua kunitetea? Kwa nini ameamua kuwa upande wangu? Yaani nilikuwa nimesahau kabisa kama ulikuwa umenipa dawa. Lakini ile dawa nilifika ile siku nikaa nimeweka chini ya mto. Sasa zilipita siku kama mbili hivi, yaani nilikuwa nimesahau kabisa shoga yangu. Kweli bana, itakuwa nini dawa yako? Yaani nilishangaa tu ghafla na kuambia ndugu yangu. Nilikuwa nafukuzwa na dada yangu kama mbwa wakishirikiana na mama mkwe wake. Lakini Derrick akawa amefika. Akanitetea, akasema nenda kapumzike, usimjali dada yako, sijui nini nini. Kwanza ananiangalia kwa mahaba mazito, upo nyonyo. Yaani alikuwa ananiangalia, yaani inaonekana kweli Derrick kashaanza kunipenda. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini Derrick leo ameamua kunitetea kwa sababu naumwa? Yaani nilikuwa sijapata majibu, yaani nilikuwa nimeshasahau kabisa. Unajua mimi kwanza ni mgeni na haya mambo. Sijai kutumiaga dawa hata siku moja, kwa hiyo nilikuwa nimesahau ndugu yangu. Ha, nashukuru sana jamani, asante sana. Kweli bana, nani ndo nimekumbuka sasa. Jamani, Mungu akubariki sana. Hakika wewe ni mtu muhimu sana kwangu, umeweza kunisaidia.
Yaani mimi hata sishangai, ile dawa ni hatari. Hakuna mtu yoyote yule nishai kumpa ikafeli, hayupo. Kila mtu inampa matokeo mazuri sana ile dawa. Si ulipaka tu kidogo kwenye mto? Sasa nitakupa nyingine ukaweke chini ya uvungu.
Ukakandamize na kitanda. Sio kuna kitanda au godoro, ukandamize, haitaki ionekane. Tena utafurahia mwenyewe. Yaani vitu ambavyo haviwezekani vyote vinawezekana kupitia hiyo dawa. Nakwambia vishoga yangu, mbona utafurahia maisha. Kwa nafikiri sasa hivi dadako atajuta, nakwambia. Kwanza umenifurahisha sana jamani. Basi nipata ya soda mwenzio. Unajua hata siamini. Ndio nakuona mwenyewe una furaha, una bashasha. Kumbuka mambo yameanza kutiki bana. Hongera zako. Ila nimefurahi sana. Usijali shoga yangu, hivyo unafikiri ni ya soda tu? Yaani umenifurahisha sana. Na kwanza tu nilikuwa nimesahau, ningekuja na pesa yako kabisa. Jamani, imekuwa tu kama bahati kukutana hapa. Shoga yangu, nitakupa bonge la zawadi. Na kisha kuwa wa kwangu, mbona utafurahia maisha? Nitakubadilishia maisha yako yote. Unajua Derrick shemeji yangu yuko vizuri sana. Ana pesa, ana nyumba, ana magari, ana makampuni, yote nitayamiliki mimi. Sasa wasiwasi wako wa nini? Yaani mtu mimi aliyenifanyia vitu vizuri anamthamini kuliko. Kwa shoga yangu hata usijali kabisa. Yaani hakika umenifurahisha sana leo. Yaani nishai kuhangaika sana, nishai kutafuta watu mara wanaume, lakini wote wakafeli. Lakini kweli wewe ni kiboko. Yaani wewe ni kiboko shoga yangu. Hakika nitakushikilia. Sitaweza kukuacha hadi niweze kufanikisha mambo yangu, na hata nikifanikisha siwezi kukuacha shoga yangu. Asante sana jamani, Mungu akubariki shoga yangu. Jamani, yaani natamani hata nikubebe, natamani sijui nikupe nini tu jamani. Yaani Yesu umenipatia kila kitu kwenye maisha yangu ninachokihitaji. Basi naomba tukae, naomba tuende hapo tukapumzike ili tuweze kuongea vizuri jamani. Yaani wewe ndio rafiki wa kweli. Wewe ndio rafiki nilikuwa nikikutafuta jamani kwenye maisha yangu. Hivi ulikuwa wapi? Hata siamini.